2021 June. Yeah, June is when I started dating. So at this point, I didn't know he was married. Well, the second year there were speculations of
Mary Claire, yule msichana pale SDA mwenye alimwagiwa acid few months ago na Elvis Opiyo. Story yake imeanza kutrend tena. Why? Reason being, hangekaa kimya. Aliona aende kwa TV kujitetea na uongo zenye hazi make sense. Huyu msichana anasema hakuwa anajua kwamba Elvis alikuwa ameoa. Mtu wa SDA unaimba kwaya na ujui church members wenye wamefanya wedding kwa hiyo kanisa. Kwani tena SDA walianza kuoana chini ya maji? Now, kwaya ya SDA watu walianza kuingia hivi hivi kama hawajulikani. Mary Claire, you knew everything kuhusu Elvis Opiyo. You knew he was married. You knew bibi yake. Ulikuwa unamtumia mameseji za matusi. Juu ya nini? Ulikuwa na kifua. Wewe ndo una control bwanake na pesa zake, si ndio? You knew everything. Na that woman akakuachia Mungu. Shukuru Mungu hata amekuweka hai. That lady alikuachia Mungu after umedestroy marriage yake, Mary Claire. So kusema ati I didn't know, I didn't know, you didn't know what? Ulijua everything. Another thing, unashare kwa TV zile messages of how this guy used to share money with you. Wasichana mkuwe na akili na masikio. Mwanaume anakutumia na unajua kabisa ako na bibi, anakutumia 250,000, 200,000, 90,000. Yaani ukiitisha tu pesa kidogo, fwa, unabaiwa iPhone whatever. Anakusomesha. Mary Claire, Elvis alikusomesha. And now because umegraduate and umefound someone else, you think it's very okay kuruka kama mwewe uachanishe ule mtu. Sometimes people have to know that mtu anakupenda, investing in you should not be taken as a normal thing. Kuna watu wengi huku hata kwa marriages wameoleka, but mabwana zao hata hawa provide ama wa invest in them. So if you have someone investing in you, don't think you can break that someone's heart anyhow. No, don't. Mary Claire, you know very well that this guy has been investing in you. Pesa unakula, unasherekea, unasherekea, unasherekea. Hadi unapata nguvu ya kuimba sauti mzuri pale kwa kanisa. Juu ya pesa huyu mtu unakula na unajua kuna bibi. Alafu uko hapa, I didn't know akona why, I didn't know he was married. Yeah, the way I found out, you found out where? We are talking about SDA. We are not talking about any other ordinary church. SDA. Tunajua sheria zenu za hii kanisa. SDA ni one of the churches huwezi ingia pale na utakataka wako na wakukubali. No. Ati unaingia tu kwa kanisa hivi, wanakuingiza kwa kwaya. Lazima wamekuchunguza, they know you and all that. Au kujua ameoa. Kwani si bibi yake ni wa hiyo kanisa? Ama alikwambia bibi yake ni sister yake? Elvis pia alikuja na bibi na watoto akakwambia this is my sister. Mwenye ulikuwa unatumia message ukitusi ni nani? Wacha hii iwe funzo kwa wanawake wengine. I'm not supporting the act. Okay? Weka into quotes. I'm not supporting the act of kujaribu kuua mtu mwingine ama kujaribu kumwagia ama kujaribu kama venye huyu msichana ameharibiwa sura. I'm not in support of that. But again, if hutaki mtu, make it clear from the start. Hata usikule pesa zake, wachanishe huyu mtu na everything that belongs to him or her. Okay? Mwachanishe na kila kitu. Usikule pesa za mtu, umesoma, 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 umepata ka degree, now after getting the degree you think that yule mtu si wa maana. Wewe, kuna wajanja kukuliko. Na wasichana wanafaa wapewe onyo sana because this thing imekuwa very normal to many girls. Ati niko naye juu nitamkula pesa. Mimi I'm sorry. Mimi si bibi ya Elvis Opiyo. But mimi za bwanangu ukikula, I will join bwanangu and we will deal with you. Yeah, I will join hands with nitaweka kando kwamba ameni betray, ameni disappoint, and we both of us will deal with you. Juu umekula pesa zetu na umekula future ya watoto wetu. We will deal with you. The same way you are showing messages of how he used to spend on you, ndo the same way unafaa kutuonyesha messages za before akikukatia.
Venye ulimkataa. Tuonyeshe messages, tuambie hapa alikuwa ananikatia, nilimkataa, nilimkataa. You were very okay with the relationship. Wasichana, wacheni kufikiria that will go unaharibia mtu marriage. In this case, Elvis alikuwa the victim. Elvis ameharibiwa marriage ya bibi yake with false fake promises na unaruka. Si tukuwe na utu jameni. Ukiwa na utu huwezi liliza mwanamke mwingine kwa ndoa yake, huwezi. Ukiwa na mtu hata utu, hata huwezi interfere kwa boma ya mtu mwingine. Ukiwa na utu, kukula pesa ya mtu na ufikirie kumuruka can never even close your mind. Cannot. But nyinyi wanaume mnaona tu mko sawa, mko sawa. Yeah, we nitakula pesa, nitakula. Jameni wasichana, nani aliwaroga? Nani aliwaroga? Hii kesi ya Elvis Opiyo tungekuwa tunaongelea Catholic ni something else. Kuna zile churches tunajua sheria pale hazifuatiliwi sana. But Elvis lazima kulikuwa na chuchuchu kwa kanisa. Hey, huyu ashafanya wedding, huyu ako na bibi, lazima kulikuwa na zile chuchuchu kwa kanisa. Na ikifika Elvis ni mtu ameruhusiwa hata kuimba kwa ile nyimbo zenu za SDA. Ni mtu alikuwa verified by the church as a responsible man. They even verified that ako na family. Okay? Na lazima alishikanishiwa kwa ile kanisa. Hii wedding lazima ilifui waka kwa ile kanisa. If we ni msichana, sometimes some things can be avoided. Avoid doing some things that will affect your future in tomorrow or the day after tomorrow. Avoid doing whatever will ruin your life. Okay? There is no harm. Shida ni wasichana eti hawataki kutafuta mtu wa kuanzia na yeye life. You want to go kwa mwenye asha tafuta life. You want to go and enjoy. Ole wako. Ole wako. Okay? Ukiamua utoke uende outside there and find your own man and get married and start life. Hakuna mtu atakuja akuumize. But ukiamua kurukaruka from one married man to another, destroying families. In these families kuna prayerful wives. Kuna wanawake wanaomba. Na ole wako, Mungu anajibingi maombi. Na akijibu maombi, you and that man will be down and down for good. Saa hii Elvis Opiyo, ofisa wa NIS, okay? Ni mzima, ako huko ana kesi, amefungwa. Mary Claire uso yake imeharibiwa, niliona hata mkono, yani ameharibiwa. She cannot be the same again. Why? All because of something she could have avoided. Okay? You can avoid that some things. You can avoid. But ukiamua tu utakula pesa za wanaume just because ati wako, si hata anajua ako na bibi. And some of you will be blaming the wives. I've noticed through social media that a lot of girls wenye wanakuwa side chick nowadays, they are blaming the wives. Ati angekuwa mzuri angejiekea bwanake. Hata ajui kutunza bwana. Let me tell you, gitaa siku itapigwa, my friend, utadance your own dance hadi udansi ya majirani. I'm telling you. Endeleeni tu mama side chick. Siku gitaa itapulizwa hivi, utadansi hadi ujisahau. And you'll think some wives wako very stupid that wanawaachia wanaume. When it's your turn to dance, utadance, miguu zitafura, and you'll not be able to stop the dance. Let me tell you, my friend. Acheni kuenda kudandia wanaume wa watu, acheni kutaka kukula pesa za mwanaume kama umutaki. Kama utaki mtu, kataa yeye pamoja na any help he might offer. Okay? Yeye amekuja kwako anakutaka, hajakuja kwako akusponsor life yako. So decline everything that comes from that person. Satan has no free gift. What makes you that mwanaume ako na free gift? Yeye ni Mungu. The only person can give you something for free ni Mungu. Ni Mungu. Put that in mind.